Tuta come back to history ya dialogue. Mr. Rapture, ulicheki jo, ulicheki ule karao jo, Cop Shakur, huku karao anaitwa Shakur, alikuwa na protest jo jana jo.
Mgani huyo? Mm? Oh, ule mwenye alikuwa na ka placard. Ah.
Cheki ule aliinuliwa jo, sijui kaa ashaachiliwa.
Aliachiliwa? Ah.
Sijatry namba yake kutry kucheki nini,
No, yeah.
Ah.
but ulicheki jo vile alihandwa jo. Unajua ikifika level makarao na protest, you get, unajua ni tension, eh?
Sikucheki. Ah, hiyo ni tension mbaya. Hiyo ni tension mbaya na hiyo ni kitu Ruto anafaa kuwa rada. Si unakumbuka nikishow makara wengi wale wako sahii. Wale sasa unaweza sema ni senior kidogo, tuko almost the same age. Hao wengine wote ni wadogo.
Yeah.
Hao wengine wote ni wadogo. So unapata hizi raya ndogo si kama wale makara wa kitambo. Hata wataki kuishi kwa hizo keja za mabati, you guy.
Yeah.
Ni makarao pia wa soft life. Na wanaona mshahara haitoshi.
Yes.
So kama mshahara haitoshi, wao pia wanalia Zakayo. Zakayo itabidi ushuke. You guy na wako na uniform.
Yeah.
So I think pia makarao wamechange mentality. Hiyo ni tulibongelea time ingine. Hata ukiwaambia wapige watu, si kama wale wa kitambo watapiga watu hiyo design. Kuna wale ndio watapiga, unajua inasemekana kuna masquad hapa na pale.
Yeah, it just takes one. Yeah.
But makarao pia wamechange. Wametoa hiyo mentality ya kupiga watu sana.
Yeah.
Hata makofi siku hizi ni ngumu upate karao ati anakuslap. So unajua kama kitambo vile chances za kuslapiwa ukibambwa zilikuwa very high.
Yeah.
Yeah.
Because if you instill the idea of a better Kenya kwa hawa makarao, you guy, kitu ya kwanza itakuwa nini? Ita reduce the bloodshed. Na bloodshed ikireduce, voice ndio.
Inaanza kupanda.
Yeah, yes.
Inaanza kupanda.
Pressure ina increase. Na ndio maana like hata ukiangalia nini zote za Ruto, I want to thank our security officers.
Pressure inapanda.
Because those are the only people wenye wako side yao.
Wanawabembeleza.
Yeah.
I want to thank sijui nini. I want to thank.
For acting professionally.
Yes, I want to thank. I want to thank.
Jota makara wengi, hiyo time ya ma protest walikuwa na nini tu, walikuwa wanaambia raya za kawaida.
Yeah.
Sisi hatuna ubaya. Hata sisi tunachia Kenya ni mbaya. Vile sasa tunachia tuko kazi tutafanya aje? Songeni
Yeah.
Yeah.
pande hiyo kidogo. Unakumbuka ile protest iliendaga, wewe ulikuja hii nini baada ile niliendaga ya first. Ile yenye haikuwa na violence hata kidogo.
Yeah.
Yeah.
You guys walikuwa wanatulia tu hapo kwa ndai because wengi ni wa young. Unajua makara wa young ndio hutumwa kwa riot. Juu riot ni kitu ya budae zani mzee, hata akiwa karao.
Yeah.
So makara wa young wanajua, hata kulikuwa na ka video fulani. Kakarao akiomba namba ya simu, shakacheki.
Yeah. Oh.
Hey, you girl itadem jo.
Yadem.
Nipatie namba ya simu alafu maandamano ikiisha.
Yeah.
You guy akapatiwa namba, akatoa kasimu kwa combat.
Yeah.
Yeah.
Damn.
Sasa Ruto pale useme Ruto must go alafu nichiba. You guy aliomba namba jo.
Yeah.
Aliona hutu tu buddies you guy.
Yeah.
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 So unaona makarao, unaona wamechange because kitambo ungepata karawata anabonga na protester. Ilikuwa ni ngumu you guy.
Yeah.
Ilikuwa makarao wako ile side, protester wako hii side. Hata hiyo barrier ya mahali wanakaribiana kama vile tunaona sasa kulikuwa hakuna.
Yeah, so nini, Ushakur alishikwa and of course tuna hope all the best for ye, 'cause alikuwa amevaa hiyo nini yake jo ya nyama jo, afu iko na nini naka kuonyesha vile gava, 'cause gava iliangusha watu.
Kuna blood. Yeah.
Alafu gava si unajua inaongea in two tongues, one tongue ni ile ya hivi, ingine ya hivi. Alafu of course talking of damu, lazima pia tubonge juu dem jo. Udem jo, kuna time musike go dem ni lawyer, nashinda udem ni lawyer kweli jo. Karen NYAMU ni lawyer aje udem? Ulichiki ile alitoa, alienda parliament jo, iko zile za "Mr. Speaker sir, I've lost 10,000 followers, Mr. Speaker sir, on Instagram, Mr.
Nilisikia.
Speaker sir." Alafu it's because of misinformation. I said that nini, girls only ni sanitary towels that come from nje ndio zitakuwa taxed, and they asked me, "Which sanitary towel do you use?" And I said I use tampon. You guy, tampon ni brand?
Yeah.
Zi.
Tampon ni,
Tampons ni kale ka madem.
yeah, but kuna brand inaitwa tampon.
No, see.
Zi.
Udem unajua kuna vitu yo uongeaga jo mpaka ushaisikiza akiongea mpaka ukajiuliza nani yuko na kuma katikati yetu, mimi ama wewe? Ushai notice?
Kana kwa kametuparada, anakuga ametuparada mbaya.
Yeah. Like, 'cause alibonga nika tampon ni brand.
Like hata
Ami nilisikia vitu zangu, sindio?
no, shida ni like sasa I think blunder ilikuwa ni hata chenye ana use ni important, unacheki? Yeah. So ili get aliyejielevate in explaining, answer yake ilikuwa dismissive. Unaona, like there are people Ni alijeka hiyo class. Check. Sina ujuzi mob na nini, but of course it's not a brand. It's not a brand. It's a
Sindio, it's a nini, it's a different, kuna tampon na kuna pad, sindio?
Yes.
Hiyo ni kaa kusema I use a pad ama
Most of Yeah. Yeah, utumia.
'Cause tampon, I think kuna different brands za tampon.
Yeah.
Yeah. 'Cause tampon tunaijua jo. So unajuanga ile unaonaga saa zingine jo zile siku za uhuni jo chikituka string tu hapo.
Strings attached. Eh? So
Ay, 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 ay.
Uko, yeah, uko tu leo sipati kanyamo. So udem mi nashindwa na yeye.
Eh?
Alafu the fact alikuwa on Senate floor inakuwa inakuonyesha like third world politics ni sad. Uko on Senate floor ukilia Instagram followers.
Yeah.
You guy, Brito imechange parliament majuzi. Hey. You guy, kuna kitu waga fun kaa kuwatch parliament ya Brito. Alafu inakuwaga ni issues, hakunaga ujinga. You guy, ni tunaongea juu hii, tuongee juu ya jobs, tutoke kwa jobs tuongee juu ya nini, infrastructure, tutoke hapa tubonge juu ya gei yetu jo. Inakuwaga jo mtu amesimama in a third world country analia Instagram followers. We kwenda huko na Samido wako.
Ah, kuna utoi mob sana, kuna utoi mob sana. Sasa ikifika mahali apoteze mpaka hiyo account. Unajua kuna watu wamepoteza accounts kama KRG. Alipoteza account kabisa.
Ya ile ya nini, ya TikTok.
Ile ya TikTok.
Or maybe alinominatiwa because of followers. Maybe if that, ile kitu ma nini wase ni the first thing hata alikuwa nominated. Si ati alikuwa ameua wasee sana ati watu wakaona like ati they need you there. So ni ile yeye ako nominated na anachoma.
Yeah.
Na anachoma.
Anachoma, alafu unajua anachomea Ruto. Anachomea Ruto sababu ukiangalia madem, unajua hata hii protest madem ndo walikuwa wengi.
Yeah.
Alafu wale madem werevu ni wengi sana ke. So vile amenominatiwa na anachoma picha, anakulisha mpaka madem moto. Unashindwa sasa kama Ruto alinominate tu dem. Kwa madem wote, Eh?
Because anaongea on behalf of Ruto. Anaongea on behalf of UDA. It's not the people.
Yes.
It's not the people. Like ukiangalia either with the difference, because I think Nani is also nominated, Asige. Both of them.
Check your difference jo.
Na check your difference.
Yeah.
Yeah.
Asige anajuaga kile anasema, like kuo dem na yuko na even like ni blind na bado she sees much much ahead than like udem jo.
Na anaona mbele.
Kuna time anabongaga like yeah.
She's blind.
Asige si ni disabled.
Anakuwaga blind. Aliamka tu jo siku moja jo akapata jo giza jo. You gay, watu hucheza na life jo. Hii life jo, ile life can get all up in your ass.
Yeah. Karen anachora giza.
Yeah.
They're like,